Yote hii itakuwa ya baraka baraka hivi, si ndio? Niwakaribishe sana sana Dodoma, makao makuu ya nchi, nchi ya zabibu na waini. Lakini madaktari wanafanya kazi masaa 24, huenda labda hawana muda wa kunywa waini ule, unaweza ukaitwa on call allowance. Lakini niwakaribishe sana. Nafurahi kwa jambo hili, kama ambavyo wataalamu wamesema, sasa hivi ni awamu ya tatu ya madaktari bingwa kuja kuzunguka kwenye mawilaya. Na mimi nipongeze sana serikali yetu kwa utashi huu mkubwa, kwa sababu huenda tungekuwa hatufanyiwi jambo hili la kupata wageni wenye utaalamu wa kibingwa katika fani mbalimbali za udaktari, huenda wagonjwa wengi aidha tungewapoteza, aidha wangetumia gharama kubwa kuja kuwafuata huko mnakopatikana. Lakini kuja kwenu kuna wafanya wale ambao walikuwa na magonjwa hayo na labda walishindwa kuyafuata yaliko, au wangeweza kuyafuata kwa gharama, sasa watayapata mahali waliko, lakini kwa gharama pia nafuu. Utashi huu ni wa pekee. Sisi wengi wenu sio watu wazima sura, kama ni mwana saikolojia, lakini wengi wenu labda mtakuwa na kumbukumbu kuwa mambo haya si kwamba yalikuwa yanafanyika miaka mingi kwenye historia, sio kwamba ulikuwa ni utaratibu wa kila siku. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha siku 6 mtakazokaa Dodoma. Ni imani yetu Watanzania wana Dodoma wengi watapata fursa ya kupata huduma, na mtakapotoka hapo watasimulia mambo mazuri ambayo yametokea. Awamu zilizopita sisi tulipata bahati ya kuhudumia zaidi ya wananchi 5,000 hivi katika mkoa, nafikiri Wizara unafahamu, zaidi ya wananchi 5,000 wa Dodoma walihudumiwa kwa wale madaktari waliokuja kwenye awamu zilizopita mbili za kwanza. Kwa hiyo niamini hata hii itatuongezea idadi kubwa. Na mimi nitumie nafasi hii pia kutoa heshima kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma. Tumepata fursa hii adhimu ambayo inapatikana vipindi vichache vichache kupata madaktari bingwa kwenye maeneo yetu. Nitumie nafasi hii kuwaalika wana Dodoma wote katika hospitali zao za wilaya walipo. Kama una ugonjwa wa meno ambao unasema sasa huu hapa ni gharama kwenda hospitali, madaktari bingwa watakuweko hapo. Kama una ugonjwa wa koo, masikio, nenda hospitali ya wilaya. Kama una ugonjwa wa moyo, nenda hospitali utapata madaktari bingwa. Kama ni mama una magonjwa ya wanawake, magonjwa ya watoto, madaktari bingwa watakuwa katika hospitali zetu za wilaya ambao watawapa huduma badala ya kuchelewa fursa hii ambayo itakuweko tangu tarehe 2 leo mpaka tarehe 6, ambapo utaipata kwa ukaribu lakini pia kwa gharama nafuu pale pale katika hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo wananchi wa mkoa wa Dodoma ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameileta kwetu ili kutupunguzia gharama na kuturahisishia kuwafikia wataalamu hawa. Wataalamu hawa ukiwakosa hapa, hata ukiwafuata kwenye mahospitali, wakati fulani unakuta wana wagonjwa wengi, hata ukiweza kuwapata huko waliko, kwa sababu bado madaktari bingwa si wengi sana katika nchi yetu, japo tunashukuru sasa hivi wameongezeka. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametuwekea fursa hiyo. Karibuni sana wananchi wa Dodoma, tutumie fursa hiyo adhimu.